Wanamuziki mna shida kwa kukosea kinyume na kudharau matanga ya Ilagosa.
Kushukuru marafiki zake, wale wasanii wenzake, wamefanya kazi nzuri yenye sisi hatungeweza hapa nyumbani.
Mm. Yeah. Yeah.
Utashangaa, na wewe mwenye umekuwa ukiongea ukiharibia watu majina utashangaa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi ni brother Ilagosa. Vile tulikuwa tumepanga mazishi Ilagosa, pesa ya tuliambiwa tupewe quotation ya kaburi, tukapewana quotation ya kaburi. Hiyo pesa paka leo hatujaiona. Kaburi imechimbua kienyeji. Pesa zenye zilitoka Ilagosa aliwekwa kwa buti ya gari kama yule mtu ameua mtu, akaletwa maji, watu wa ukoo wakaona aibu, wakachukua hasi wakachanga pesa wakaleta. Kwa hivyo mi nasema matanga ya Ilagosa anataka kuzikwa kama mbwa, na hiyo haitawezekana kama jamii. Haya, historia ya Wamaragoli inasema hivi: Ilagosa alikuwa amepitishwa anko yao apewe ng'ombe moja na ng'ombe mbili zichinjwe, kama historia yetu ya kifamilia. Mi naongea kama ndugu yake. Kwa sasa anko analia hajapewa ng'ombe moja mpaka wa leo. Historia yetu ya Kinilagosa imeangushwa, ng'ombe hata moja haijachinjwa mpaka wa leo, mpaka kuamkia asubuhi hakuna ng'ombe hata moja, damu haijawahi kuisha. Kwa hivyo sisi tunasema wanamuziki mna shida kwa kukosea kinyume na kudharau matanga ya Ilagosa. Ni mimi brother yao, mbarikiwe. Kwa hivyo ningependa kusema wale wasanii wanaweza kwa kujitokezea. Ilagosa ni mtu mkubwa, wanaweza amua wajitolee, wale wa kuchanga, tuanze kujengea Ilagosa kaburi mzuri, na ile historia ya kimila ya kuchinja ng'ombe.
Kaburi.
Jomba ako hapa, awabariki wasanii na Mungu awabariki.
Kushukuru marafiki zake, wale wasanii wenzake, wamefanya kazi nzuri yenye sisi hatungeweza hapa nyumbani kufanya, pengine tungeuza ng'ombe ama mashamba, lakini tunashukuru kwa kazi nzuri kwa sababu wametuinua pale na pale.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hivyo
Kwa hivyo namaanisha hapa kama boma hakuna kitu mmeuza hata sahani kwa kukuwa mgharamia kitu fulani.
hatujauza, hatujauza.
Asante.
Kwa hivyo tunashukuru kwa wale wa hisani, wale vijana ambao walijitoa na moyo mmoja, kwa wale.
Mm. Mm.
Ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tuombee mwili huu. Huzuni wetu ni kwamba hatutamuona Ilagosa tena, na nataka nisome andiko hili tuombe, na tutafanya ibada fupi mahali hapa, alafu watumishi wa Mungu watakapofika nyumbani kwa unyenyekevu mkubwa sana watakabidhi.
Sunday. Chris Sunday, habari?
Poa poa, salama, asante, tushapoa
Uko vizuri? Pole kwa kazi. Najua uko na pressure, najua uko na maumivu, najua kila kitu uko nayo.
sana sana.
Eh.
Pressure iko mingi, lakini tunaitwanga heavy machine, unapambana nayo inaisha, unasonga mbele.
Yeah. Yeah, tuambie tu mmefikaje, mipango imekuwa namna gani, vile mmefika nyumbani mmeona mambo iko aje?
Sisi tulifika jana na tulikuwa tumepanga night vigil, but tukaambiwa hatuwezi kwa sababu chifu alikataa, ama niseme serikali ilikataa, na ikawa hatuwezi pingana kwa sababu hatuna uwezo.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Serikali ikisema hapana ni hapana, so ilibidi tuachane na ile mambo.
Mm. Ni hapana.
Saa 1 kamili vyombo viwe vimefungwa.
Yeah.
Naweza sema jana ilikuwa tu siku mzuri, tulipokelewa vizuri, though kumekuwa na mambo mengi hapa na pale, lakini tunaendelea kusolve na tumefikiana ile kuelewana, kwa sababu kuna mambo watu hawakuwa wanajua, wanasikia tu but hawajui inatoka wapi.
Mhm. Yeah. Yeah. Hapa kule ya. Yeah. Mhm. Yeah. Oh, yeah.
Tumekuwa na meeting kidogo na family members, mzee mwenyewe na hata watu wa kanisa.
Mm.
Sitaki kutaja kitu, lakini ukijua ukweli hata wewe utashangaa, na wewe mwenye umekuwa ukiongea ukiharibia watu majina utashangaa tu, utajilaumu, hata utajidharau bure.
Yeah, kweli. Mm. Yeah. Yeah. Yeah, kweli. Yeah. That's why najua mko na pressure, kina Florence Andenyi wako na pressure pia wao wana vile mambo inaenda, lakini wacha tusiangalie pale. Najua tumeanza vizuri na tutamaliza vizuri, na pole tu, labda tu neno la mwisho sema tu mahusiano yako na Ilagosa ilikuwa namna gani?
Yeah.
Mhm.
Ilagosa ni kutoto kwetu. Hivyo ndio mimi nilikuwa namuita kutoto kwetu, kutoto kwetu.
Ya kutoto kwetu kwana kweru.
And
Yeah.
personally mimi sijui, sitaki kusema kama msanii, but personally nimeumia sana kwa sababu he was my brother.
Mhm. Mhm. Yes.
Yes, he's a Maragoli, not a Maragoli, but he was my brother.
Mhm. Mm.
And I remember he sent me a message in November Akiniambia, "My lovely sister, long time, uko aje?"
Yeah. Yeah.
And then he fell sick, we were there for him kila wakati hospitalini pale.
Yeah.
And at some point he held my hand and then ananiambia, "Sis, usiniache."
Yeah. Yeah.
So I never knew Ilagosa anaenda. Nilikuwa najua ananiambia nisimuache, zile za tuendelee tu kukaa tumsaidie pale hospitalini atoke.
Mm.
Na before he died on Tuesday, we spent a better day with him kwa ndugu yake.
Mm. Yeah.
Though he did not speak anything, but he was smiling.
Mm.
Tukiongea anaelewa, ana smile, and that is it.
Mm. Mm.
But he has gone.
Yeah.
So we have to accept and ni kazi ya Mungu na sisi wote we are going the same route.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Asante sana Grace Sunday.
Poa.
Pale YouTube enda tu Grace Sunday utapata like, comment, share. Yani tusukume mtoto wetu pia na yeye asonge kusonga. Nashukuru sana, tutaona jioni, tuongee tujue kama pressure imeisha namna gani. Mimi mwenyewe nakupenda sana kutoka kwangu kwako, more love.
Sawa sawa. Thank you. Asante Eriko.
Asante mami.
Thank you so much.
Hawa wamekuja kwa umoja. Can I surprise you? Hata bili ya 116,000 ililipwa na msanii mmoja kwa ajili ya umoja wa wasanii. My brother Cyprian ako wapi? My brother Ringtone amesimamia kuhakikisha nyumba ya Ilagosa inajengwa. Alafu mnataka kuja hapa kutubeba kama watu wajielewe. We cannot accept this. You need to have some decorum for the gospel ministers of this country. Kabla ukuja kung'ang'ania microphone, wewe umefanya nini? Na ulikuwa wapi? Hello? Hello? Nimemaliza yangu na ningependa tu wasanii wako hapa wengi tutengeneze foleni, watu wajue ni akina nani wamekuja, alafu tuimbe ngoma moja na tuelekeze ndugu yetu vizuri. Wasanii power! Wasanii power! Wasanii power! Wasanii power!
Ati wanajaribu kunimaliza nisimuhubiri Yesu. Ati mtu mzima tu anani poison na anasimama kwa altar. My friend, mimi ni mbegu ya Mungu na siwezi nikaisha. Yaani Mungu yuko pamoja na mimi. Yesu number one. I will preach Jesus, huh? The son of Vihiga County, Ilagosa wa Ilagosa jina langu. Mimi ni mbegu ya Mungu, sifi. Asante sana.